Sio mgeni wa siasa wala sio mgeni kupitapita mitaani kwa mambo mengine ya kijamii. Nilikuja mwezi wa 7, wakati huo tukiwa kwenye ziara ya ujenzi wa chama chetu cha Chaumma kwenye operation iliyoitwa Chaumma for Change. Tulizungumza kwenye viwanja vya Mkendo na pale niliwaeleza mambo mengi na nikawaacha na swali kwamba ni haki yenu kuendelea kutafakari, ni haki yenu kuendelea kufanya tathmini, na mwisho wa siku ni haki yenu kuamua upande upi wa kuuamini. Nikiwa kwenye viwanja vya Mkendo niliwaambia tusifanye makosa ya kuamini ya kwamba nchi hii inaweza kuzuia uchaguzi. Niliwaambia Mkendo pale, ninakumbuka niliwaambia na nikawaambia kosa tutakalolifanya litaturudisha nyuma miaka 30 kwenye demokrasia. Niliwaambia hatua ambayo leo tumeifikisha siasa ya mageuzi, tumeifikisha siasa za mabadiliko, kiwango ambacho tumefikisha vuguvugu la mabadiliko kwenye nchi hii ni kiwango kikubwa sana. Niliwaambia utamu wa uongo uliotangulia kamwe hauwezi kuzuia ukweli kudhihiri. Mwezi wa 7 Mkendo pale, Mkendo, niliwaambia tutapiga porojo zote, tutapiga propaganda zote, lakini tutajazana upepo ambao hatuwezi. Na nikawaambia Mkendo, niko tayari kuitwa majina yote, but time will tell. Pale Mkendo niko mimi mwalimu na wenzangu, niko tayari kuitwa majina yote, lakini muda utaongea nani mkweli, nani muongo, nani ana dhamira njema, nani hana dhamira njema. Taasisi inayoitwa ya upinzani haikujengwa kwa gharama ndogo, na hayupo mmoja anayeweza akasema ana hati miliki za ujenzi wa taasisi ya upinzani nchi hii. Ni nani? Kwamba yeye ndiye bora zaidi kuliko wengine, yeye ndo katoa mchango mkubwa zaidi kuliko mwingine. Nani? Ni nani? Kama wewe unadhani umetoa milioni 100, usidhani milioni 100 yako ni kubwa kuliko aliyetoa shilingi 5,000. Miezi miwili ninarudi kwa watu wa Musoma, ninawaambia tena, bado muda haujathibitisha, muda utaendelea kuthibitisha nchi hii. Na siku ile Mkendo niliwapa mfano wa Maalim Seif, nikawaambia kuhusu kosa la kiufundi alilolifanya Maalim Seif Sharif Hamad Zanzibar, ya kuamini anaweza akazuia uchaguzi. Eti hiyo jumuiya ya kimataifa itaingilia ipi? Kutoka wapi? Kwa sheria ipi? Tu kwamba CCM wataogopa hawa CCM hii, yani CCM hii iogope maneno.